Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, juma la 10, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya ya 19 hadi ya 21, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 33 hadi ya 37. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usidhuru, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, sio, sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndiyo yako iwe ndiyo na sio yako iwe sio. Zaidi ya hapo yatoka kwa muovu. Rejea Mathayo sura ya 5 aya 37. Wapendwa katika Kristo, huu ndio mstari unaogusa sana katika Injili tuliyoisikia hivi punde. Maneno haya ya Yesu yanakuja kwetu katika hali ya kufundisha kuhusu hali ya kuchukua viapo. Somo hili maana yake limejikita katika hali ya ukweli, hasa ule unaopatikana katika amri ya 8. Yesu anatuambia sisi tuwe waaminifu katika kusema. Ukweli ni kwamba amri ya 8 ambayo inatutaka sisi tuwe waaminifu na watu wa kweli inapaswa kutawala katika maisha yetu ya kila siku. Hatuhitaji kuapa kwa Mungu kuhusu hili au lile, na wala hatuhitaji kuapa au kuhitaji kujitetea, kuwaelezea wengine kwamba tunasema ukweli katika hali hii au ile. Bali kama sisi ni watu wa ukweli na uaminifu, maneno yetu yatatawala na kila tunachokisema kitakuwa cha kweli, kwa sababu tuna maana hiyo. Pengine tungeweza kutafakari juu ya maswali haya. Leo wewe na mimi tumekuwa waaminifu kiasi gani katika nyanja zote za maisha? Je, tumejenga hali ya ukweli katika nyanja zote za maisha? Na je, watu wanatambua hadhi hii katika maisha yetu au maisha yako? Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo tunapata fursa ya kuangazia maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 33 hadi ya 37. Yesu anatufundisha kuhusu umuhimu wa ukweli na uaminifu katika maisha yetu ya kila siku. Katika jamii zetu za sasa, maneno haya yana umuhimu mkubwa sana. Hebu tuangalie kwa undani baadhi ya mafundisho muhimu na jinsi tunavyoweza kuyatumia katika maisha yetu. Naomba ndugu zangu wapendwa, tuangazie mambo manne. Jambo la kwanza, ukweli na uaminifu. Yesu anatufundisha kuepukana na viapo, kuepuka kuapa kabisa na badala yake kusema ukweli daima. Ndugu zangu wapendwa, katika ulimwengu wa sasa ambapo uongo, udanganyifu na upotoshaji vimeenea na kuwa sehemu ya maisha yetu ya kila siku, hivyo tunaitwa kuwa watu wa ukweli na uaminifu kama tulivyosikia katika somo letu la Injili. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, mfano mzuri ni katika biashara.
Mfanyabiashara anayesema ukweli kuhusu bidhaa zake atajijengea sifa nzuri na kuaminika na wateja wake, na kwa njia hiyo biashara yake itastawi. Hivyo basi, hatupaswi kuwa na hofu ya kusema ukweli, kwani ukweli utatuweka huru. Viongozi wetu wanapokuwa waaminifu, wanaweza kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Hebu tufikiri kidogo juu ya kiongozi wa siasa anayetoa ahadi wakati wa kampeni, na anapochaguliwa anafanya bidii kutimiza ahadi hizo. Kiongozi huyo anajijengea heshima na kuaminika, na kwa kufanya hivyo anachangia kujenga jamii yenye amani na maendeleo. Kwa mfano, kiongozi anaweza kuahidi kuboresha miundombinu kama barabara, maji na shule, na kisha kuhakikisha kwamba miradi hiyo inatekelezwa kwa ufanisi. Jambo la pili, umuhimu wa maneno yetu. Yesu anasema kwamba maneno yetu yawe ndiyo, ndiyo, sio, sio. Hii inamaanisha kuwa tunapaswa kuwa na msimamo katika maisha yetu na kuto kuongeza au kupunguza ili kupendeza wengine au kuficha ukweli. Katika mahusiano ya kifamilia na kirafiki, ukweli ni msingi wa uaminifu. Tunaposema ukweli na kusimamia tunachokisema, tunajenga mahusiano imara na ya kudumu. Jambo la tatu, kuepuka viapo visivyo na maana. Yesu anatufundisha kuepuka viapo visivyo na maana, kama vile kuapa kwa mbingu au dunia. Hii ni kwa sababu mambo haya ni ya Mungu na sisi hatuna mamlaka juu yake. Katika jamii zetu za sasa, tunaona watu wakifanya viapo vya kila aina ili kuthibitisha ukweli wao, lakini mara nyingi haya ni maneno matupu yasiyokuwa na nguvu. Badala yake, tunaalikwa kuwa na tabia ya kusema ukweli bila kuhitaji viapo. La nne, kutoa mfano mwema. Kama Wakristo tunaitwa kuwa mfano mwema kwa wengine. Tunaposema ukweli na kuwa waaminifu katika matendo yetu yote, tunakuwa nuru kwa ulimwengu. Katika ofisi zetu, shule au mitaani, watu wanatuangalia na kujifunza kutoka kwetu. Na hapa mfano mzuri ni kiongozi wa jamii anayesimamia haki na ukweli, ataheshimika na watu wake na jamii itakuwa na amani na maendeleo. Hitimisho. Wapendwa katika Kristo, mafundisho ya Yesu yanatualika tuwe watu wa ukweli na uaminifu. Tunapoyachukua mafundisho haya na kuyatekeleza katika maisha yetu ya kila siku, tunachangia kujenga jamii yenye maadili mema, uaminifu na amani. Tuazimie leo kuwa na msimamo wa kusema ukweli daima, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunatimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Mpendwa msikilizaji, mafundisho ya Yesu kuhusu kusema ukweli na kuepuka viapo visivyo na maana ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Kwa kufuata mafundisho haya, tunajenga jamii yenye maadili mema, uaminifu na amani. Hivyo basi, tujitahidi kuwa waaminifu katika maneno yetu na matendo yetu yote, tukikumbuka kwamba Mungu anajua yote na anatarajia tuwe watu wa kweli. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Arnold Mujwauzi wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo, faraja ya watesekao, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.